Mchunge hii mambo ya kuharibu haribu vitu. Mnaona sasa hapa ni NCPB, si mnaona? Hii ni NCPB. Na ina fertilizer na ina nini na ina nini na mambo kama hayo na ina mahindi and so on and so forth. Juzi tulikuwa na NCPB pale upande wa Meru ambao mlisikia vile mambo ilifanyika. Jameni, hiyo sasa hiyo ni ugaifu. Na ni lazima tuseme vile ilivyo. Hiyo sio mambo ya Gen Z. Msidanganywe ni mtu ati ni watoto wenu ambao walikuwa wana demonstrate, walivunja hiyo kitu Maua, walivunja police station. Sio watoto. It is not our children. It is not our children who are doing those things. It is not the Gen Z demonstrators who are doing those things. These things are planned by criminals. Wale ambao mnasikia wanaingia supermarkets. It is not these young people. Ni watu ambao wanajua kuna maandamano siku fulani, alafu sasa wanapanga hiyo maneno so that they can hide behind the demonstrations. And we are asking you to be vigilant. This is your factory. Inaweza kuwa ni factory ya serikali, lakini nyinyi ndio mnafanya kazi hapa. Factory ikiharibika, ikifungwa, nani anapoteza kazi? So we need to be also vigilant as citizens. As citizens of the country, we also ought to take citizen responsibility and protect what we have so that we don't lose our livelihoods and so that we don't lose, you know, we don't destroy what we have got in our hands. Demonstrations ni sawa, hakuna, it is protected in our constitution. That is fine. But people can demonstrate nicely without a problem. Hakuna kitu, you know, France, Ufaransa, there is a demonstration in France every day. Sio hii yenu ya kusema saba saba, sijui siku gani. Hapana. Every single day there's a demonstration in France. Nothing ever gets destroyed. Nothing. What we want to demonstrate, and we hear what they say, but no, nothing is destroyed. So we must make sure that criminals do not hide behind our children so that they can destroy us and destroy the livelihoods that we have. Hiyo ni kusema tu kidogo, sio siasa, hiyo ni siasa. Hiyo siasa. Eh? Hiyo ni maneno vile ilivyo. Ama namna gani? Yeah, it is the truth. We must be honest. And as a nation, we must protect ourselves. We must protect our democracy so that our democracy never becomes anarchy. Anarchy we don't want to go to. Nobody benefits in anarchy. So please, let's spread the word that we need to protect our institutions.